Msimulizi wako Abu Twalib Makame. Leo tunakutana na jicho la machozi ya huzuni, tabu, mateso na mahangaiko kutoka kwa makazi ya Samaria Hombolo yenye jumla ya wazee 60 wenye ulemavu mkubwa wa viungo utokanao na ugonjwa wa ukoma. Makazi ya Samaria Hombolo yapo umbali wa kilomita 46 kaskazini mashariki kutoka jiji la Dodoma. Mara baada ya kutibiwa na kupona katika hospitali ya DCT Nunge Hombolo, ndugu, jamaa na marafiki waliwatenga na kuwanyanyapaa kutokana na imani au mitazamo potofu. Hivyo wazee hawa kwa pamoja waliamua kuanzisha makazi ya Samaria mwaka 1984. Kwa sasa wazee wa Samaria wanaonekana kuchoka na kudhoofu miili yao kutokana na umri mkubwa, ukosefu wa chakula, chakula lishe, ukosefu wa bima za afya na dawa kutokana na kusumbuliwa na maradhi ya moyo, sukari, figo, macho, mifupa, homa za matumbo na vidonda sugu. Wazee wa Samaria wanaishi kwa kutegemea kula mboga za majani na mitishamba kwa ajili ya kujitibia maradhi mbalimbali kutokana na ukosefu wa bima za afya.
Kwa majina naitwa Richard Kongadodo, ni mkazi wa kambi la Samaria Hombolo, Dodoma. Mimi tunazo shida mbalimbali. Shida ya kwanza, tunalala chini, magodoro hatuna, umeme wenzetu kijijini umefika huu wa REA, lakini sisi kwetu hatukupata. Sasa tulikuwa tunaomba serikali naye itukumbuke umeme. Mshukuru ndugu yetu Philemon Ulanga kwa imani aliyenaye anatutembelea.
Kwa jina linaitwa Simeoni Luka Madanya. Naomba serikali itusaidie sisi walemavu wa ukoma. Tunaumia wakati huu njaa na debe shilingi 20,000 mpaka mwezi wa 12. Sasa tutapataje? Pengine wanaweza akazidisha. Tunaomba serikali tusaidie mahindi tuje tule, tunaumia.
Kwa majina naitwa Rosa Upini, mkazi wa hapa kwenye kambi la Samaria, kijiji cha Hombolo. Tunahitaji maji. Maji hatuna, maji tunayo lakini ya sola. Mara kwa mara hamna maji. Tunahitaji umeme. Ukiwa umeme upo hayawezi kukatika maji. Na shida hayo hayo ya maji tu. Nawaombeni sana serikali tusaidie.
Tumepata wafadhili wametujengea manyumba, sawa. Sasa tunaendelea kwa kuwa hapa mahospitali tukienda tunaumwa, tunaambiwa kwamba tutoe hela. Kwa hiyo tunaomba bima, serikali tusaidie tupate bima.
Naitwa Balozi Profesa Emmanuel Mbena, ni mkazi wa hapa Dodoma na mlezi wa taasisi hii inayojihusisha na watu wenye ulemavu unaotokana na ugonjwa wa ukoma. Katika nchi yetu kuna makundi mbalimbali ambayo tunaita makundi maalum. Makundi maalum kwa sababu yana mahitaji maalum. Kundi hili la watu wenye ulemavu unaotokana na ugonjwa wa ukoma ni moja ya makundi hayo maalum katika nchi yetu. Inaonekana kundi hili limesahaulika. Niwaombe wadau mbalimbali wajitokeze kuunga mkono harakati na jitihada mbalimbali zinazofanywa na taasisi hii kuwasaidia wazee hawa na watu hawa katika njia mbalimbali. Wako wa bima, wako wafadhili, wako wataalamu aina mbalimbali ambao wanaweza kuleta misaada yao ili kuliwezesha kundi hili kuondokana na ukali wa maumivu na magumu walionayo kutokana na hali ya kuathirika kwao na ugonjwa wa ukoma. Asanteni sana.
Ndugu Philemon Ulanga ni mmoja wa watoto wa marehemu Mzee Michael Ulanga. Mzee Michael Ulanga Aliugua ugonjwa wa ukoma na kupata ulemavu mkubwa wa viungo, hali ambayo Philemon aliguswa sana na maisha ya wazee hawa, ambapo kwa kipindi hicho walionekana kusahaulika kijamii, kiuchumi na kisera. Mazingira haya yalimgusa sana Philemon na kuamua kuanzisha huduma mwaka 2004, ambapo pamoja na changamoto nyingi bado anaendelea kuwatetea na kuwapigania bila kuchoka. Mara kwa mara Philemon ameonekana kujitolea kuwasafisha vidonda, na kupitia vyombo vya habari amekuwa akipambana vita dhidi ya unyanyapaa uliokithiri dhidi ya wazee hawa.
Wa Buigiri Mission. Nashukuru kwa Dr. Ulanga, mjumbe wa CCM kunitembelea. Mimi ni mgonjwa, mimi naishi na vidudu vya HIV pia vile vile pamoja na ukoma. Namshukuru Bwana Ulanga, aliniletea msaada kidogo, unga, maharage, dagaa. Watanzania, mimi nateseka kweli, ninateseka, sina mtu wa jirani wa kunisaidia mimi. Mimi nateseka kweli, kwa sababu baba ashaniacha. Msaidizi wangu atakuwa nani? Msaidizi wangu nampa Mungu, Mungu azidi kunisaidia. Naomba Watanzania mnisaidie. Namuomba mama huyu, Mama Samia azidi kunisaidia.
Maadamu umemtolea Mungu machozi, yeye aliyekuumba akakuleta katika dunia hii. Sio mapenzi ya Mungu wewe upate ulemavu huu, ugonjwa huu. Sio mapenzi ya Mungu upate maambukizo haya, bali mapenzi ya Mungu wewe uwe mzima na afya njema ili uweze kumtumikia Mungu. Ndio kazi kubwa ambayo Mungu na mapenzi yake ndio makubwa hayo.
Ninateseka sana.
Naomba utulize moyo wako, farijika. Mimi kama mmoja ya mjumbe wa CCM, kada wa CCM, nimeamua kuguswa na hali zenu hizi, ninyi wazee wenye ulemavu wa ukoma. Mmesahaulika kwa namna moja au nyingine, lakini kwa njia hii tuna hakika kabisa sauti zenu zitakwenda kusikika, machozi yenu yatakwenda kufutwa na Rais Samia, mama yetu, mama wa upendo, mama mwenye imani na anayewatetea wanyonge kama wewe, kama ninyi, utasaidiwa.
Naomba nisaidie.
Tutunze wazee wetu. Shughuli ya kuchukua wazee tukawaweka kwenye nyumba maalum, hii inafanywa na wenzetu kule magharibi, ambapo maadili, mila na silka zao hazifanani na zetu. Sisi kwetu hapa ni kutunza wazee wetu. Kwa nitoe wito kwa jamii, tuendelee kutunza wazee wetu, pamoja na kwamba serikali itachukua juhudi ya kuwajengea hizo nyumba za kuhifadhi wazee, lakini tukiwatunza ndani ya familia zetu, serikali inaweza ikawa na mkono huko huko ndani ya familia yako unakotunza mzee wako.
Ukoma unatibika ukiwahi bila kupata ulemavu. Ukoma unaambukizwa kwa njia ya hewa. Ukoma siyo maradhi ya laana au mikosi. Tusiwanyanyapae au kuwatenga, tuwasaidie. Hakika hujafa hujaumbika. Jamani, hebu tujitolee kuwasaidia na kuwafuta machozi wazee wa Samaria, kwani mtu amsaidiaye masikini na mhitaji, Mungu naye atamkumbuka na kumsaidia siku za mateso yake. Kutoa ni moyo na ni sadaka njema mbele za Mungu. Jumla ya kiasi cha shilingi milioni 125,520,000 zinahitajika kuwasaidia wazee kutoka Dodoma kupata mahitaji ya chakula, umeme, bima za afya na huduma ya usafi wa vidonda. Unaombwa kuwasilisha mchango wako kupitia akaunti yenye jina la Leprosy Families School Child Fund kutoka benki ya PBZ, benki ya watu wa Zanzibar, tawi la Dodoma. Namba ya akaunti ni 08 44 64 6001. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba 0752 948585, ama unaweza kutumia barua pepe leproscaringtz@gmail.com.